Mpango wa kuwazungumzia hawa. Sasa tuangazie mashindano ya riadha mengine yanayokuja hivi karibuni, lakini kabla ya hapo tuangazie wanariadha washindi wa mashindano ya Stanchart Marathon yaliyofanyika mwaka jana wamelipwa hela zao na kutunukiwa kabisa kuhakikisha kwamba wako sawa. Mashindano hayo yalifanyika mwaka jana, lakini wanariadha hao wametuzwa leo, na tuwasikize wanasema nini kuhusu mashindano hayo na iwapo wana mipango ya kushiriki msimu huu tena.
Hiyo niko na furaha na naenda hiyo pesa already nishafanyia maendeleo yangu kidogo kidogo. Kitu yenye kwanza nataka niombe manager yangu anipatie race ya mwezi wa 8, alafu nipate nafasi ya kuparticipate kwa hii race next this year.
Siku hiyo sikuwa nikitarajia nikiwin, 'cause sikuwa nimekimbia full marathon, ilikuwa first time. Nikafurahia. Hata nilikuwa nimeundiwa race ingine yenye ningeenda, nikasema wacha nianzie hii ya Standard nione vile itakuwa, nikimake niende hiyo ingine.
Vile nilianza, nilianzia nyuma, but vile niliendelea kukimbia nikaona nimepata nguvu na nikaendelea hivyo mpaka nikamaliza, nikajipata nilikuwa nambari la kwanza.
Kwa hiyo mbio nilikuwa nimeprepare sana hiyo mbio for 3 months last year before the game. Yeah, so even when I was participating in the game, I feel like I am okay.
Motivation is actually because I wanted to do and improve my lifestyle because I had a health scare. I was admitted one time at Nairobi Hospital, and my doctor told me, you need to reconsider your lifestyle and exercise and proper clean eating. It's something that I considered. So for me, I am highly motivated.
So today we wanted to honor our prize winners from the Standard Chartered Nairobi Marathon 2023. We also wanted to appreciate our last marathon finisher. Her name is Penina, who finished the 42 kilometers marathon at 7 hours, 29 minutes. So in a nutshell, we wanted to appreciate all our marathon winners and hand over the prize money that was concluded in the Standard Chartered Nairobi Marathon last year.
First of all, thank you very much on behalf of Athletics Kenya. I must say thank Standard for honoring this day and giving the check to the athletes. I think the Standard Chartered Marathon has really grown and become very big. And I'm so happy because we got the label last year, which we have been chasing. So I think the Standard Chartered that tick all the boxes. It has fulfilled all those requirements which are needed. So I think the next step which we are looking for is to get that gold. And we are on track at getting the gold.
Hatimaye baada ya kuahirishwa.